Dirisha lipo wazi na ni mpaka Januari, na yapo maeneo ambayo kweli tutayaongezea, lakini mpaka hapo tutakapokuwa tumekamilisha then tutatangaza.
Moja kati ya eneo ambalo linawasumbua sana Tabora United ni eneo la ushambuliaji kidogo hamna makali kivile. Kuna vyuma gani ambapo katikati vinatutegemea vitue, ni wachezaji wangapi mtaongezea hapo?
Nasema tu tuvute subira, ila kuna watu wa hatari ndani na nje ya nchi wanatamani kuja kucheza Tabora United na wengi wameomba kuja kucheza Tabora United. Kwa hiyo watu wajiandae tu kushangilia timu yao, kuisupport timu yao, lakini changamoto zozote za club tumeziona. Ndio.
Sawa, na mwalimu pengine anasemaje? Ni kushambulia tu au ni kuna eneo jingine tofauti na hilo?
No, hiyo ni ripoti ya mwalimu ambayo ameshaitoa, then sisi tunaifanyia kazi sasa hivi. Niwaombe tu watu wasubiri, wataona tu vitu vyuma vikiingia. Ha. Tabora United imekuwa ni timu ambayo imewashangaza watu wengi sana kwa sababu imekuwa na profile ya wachezaji wakubwa sana wamekuja Tabora United. Mchezaji kama John Noble, profile yake ni kubwa mno. Yule alikuwa acheze African Football League. Yes, na Enyimba. Alikuwepo national team ya Nigeria. Kwa si mchezaji wa kaliba ndogo, lakini yuko Banza Kalumba ambaye tumemtoa kutoka Mazembe. Yupo wakina Kesi wametoka Nkana. Wapo hawa wakina Mbombo ambao tumetoa AS Maniema. Kwa hiyo ni timu ambayo imeshiba. Captain pa ubingwa Mbabane Swallows. Yupo Tabora United.
Kuna taarifa za baadhi ya wachezaji kuondoka msimu wa dirisha dogo akiwemo John Noble, anatajwa kujiunga na moja kati ya timu kubwa hapa Tanzania, Azam FC. Hebu tuthibitishie, ataendelea kuwepo au ndo tayari biashara ishamalizika?
No, hii ni football club. Sisi lengo letu ni kuwazuia wachezaji wazuri waendelee kuisaidia club, lakini tunafahamu kabisa kwamba football is a business, kwa anything can happen, lakini pia ni tunajiandaa, ila naamini kabisa mpaka sasa hivi John Noble ni mchezaji wa Tabora United mpaka sasa, na ana furaha, anajiandaa kucheza vizuri dhidi ya michezo inayokuja na wachezaji wengine kama hivyo. Kwa hiyo tetesi ni kawaida. Lakini ni mpaka nipate official offer, then hapo ndo naweza nikazungumza.